Kitu ya kwanza natakana kuona tu in case ukiwa tu kwa njia hivi na usikie askari mtu amepiga risasi juu, yani imepigwa juu pap. Unajua ile next thing inakuanga yule mwenye anakimbia ndiye atakuwa mwizi, kama mwizi ako mahali. Wanapiganga ya kwanza juu, the next thing kama huyo mwizi asurrender asimame, watakuwa sasa amekataa. Sasa ndiye anafaa apigwe risasi na sio risasi ya kuua, wanapiganga mguu. Ukiona polisi amepiga mtu risasi kwa kichwa, ametumia excessive force. Haifai uue. Huyo mtu anatakana umshike, ukipiga mguu atapelekwa hospitalini, atibiwe na tena apelekwe kotini. Kulingana na kisheria hakuna mtu mwenye amepewa ruhusa kuua mtu mwingine. Hivyo ndio sheria nasema. Sasa ukiua hapo umefanya nini? Umetumia excessive force. Kwa maandamano, sheria inasemaje? Wewe ukiwa kwa maandamano uko na rungu ama mawe, any weapon, huyu mtu unajua hiyo rungu kama uko na chuma, kisheria hiyo inakuwa inaitwa kifaa butu. Wewe pia umejihami. Na huyo mtu akikupiga risasi, kama akwambie uweke chini, akupiga risasi hajatumia excessive force, kwa sababu pia wewe ulikuwa umejihami. Tuelewana hapo? Ukiwa kama umebeba kitu, kama uko na mawe, hiyo wewe pia umejihami. As long as wewe umejihami na lakini wewe weapon yako iko ni vile kukombea na yake, lakini umejihami. Sasa hapo pia wewe umevunja sheria, kwa sababu sasa akikupika ukirusha mawe na akupike pia, hiyo watakuwa hajavunja sheria, sio excessive force. Na ikiwa kama wewe unakimbia, for example kama ile yenye ilitokea hapa, huyo kijana alipigwa risasi kwa kofia ikatokea huko mbele, hiyo ni excessive force. Juu mtu mwenye anakimbia si amesurrender? Ni kweli ama namna gani? Mwenye anakimbia anatoroka si amesurrender? Why should he? Hiyo ni excessive force.
Kuna swali hapo hapo kama hujatoka hapo.
Kuna swali nataka kukuuliza. Umetueleza vizuri vile sheria inasema wakati askari anatumia nguvu kuliko kiasi. Sisi tunaelewa ya kwamba wakati kikosi cha polisi kimetoka kwenda kukabiliana na uhalifu ama kuzuia mali ya mwananchi kwa njia yoyote, kuna amri ambayo inatolewa hapo hapo, shoot. Hii amri wakati polisi wanatumia excess force na kushoot inatolewangwa na nani wakati huo?
Unajua kisheria hakuna amri inaitwa shoot to kill. Unajua naongea na sheria, hakuna amri kwa hapo. Ndio unaona hata rais akiapa kama unaapishwa pale, unasemanga utalinda katiba. Na hiyo katiba, kitu ya kwanza unalinda mwananchi na mali yake, na mwananchi unalinda maisha yake. But kuna other circumstance yenye sheria pia inaruhusu maisha yako itolewe. So yeah? Ah, naenda wapi? So hiyo mambo ya kushoot and kill ni vile tu huwa wanajificha, lakini ukiona ule mtu hata ukimuuliza kwa television ama ende mahali umuulize shoot and kill, hii haiko. Juu serikali kulingana na sheria, hata wewe ukuwe mwizi ukuwe nani, ukiwa na makosa wanafaa kushike wakupeleke kotini iamue. Kwanza hata walitoa hiyo kifungo ya kuua hakuna siku hizi hapa Kenya. Ukiwa kama ulifanya murder ama nini yenye natakana ufungwe, wanakuwekanga life sentence, si ati wanakuua. Inatakana ukae huko miaka yote, kwa sababu wewe huwezi kaa na jamii. Naelewana hapo? So hii mambo nilikuwa naelezea kijana yenye alipiga risasi huku nyuma.